Asifiwe. Ninamshangilia Mungu sana kwa ajili yako. Ninafurahi sana kuwepo pamoja nawe tunapokwenda kujadili maandiko matakatifu. Kipindi kilichopita tulikuwa tukijadili habari za Utatu Mtakatifu, na kipindi hiki tulikubaliana kwamba au tuliahidiana kwamba tutakuja kujifunza habari za Mungu Baba. Leo tunakwenda kujifunza habari za Mungu Baba. Kabla hatujakwenda moja kwa moja katika somo, tupate nafasi ya kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunamhitaji Roho yako Mtakatifu tunapojifunza, akawe pamoja nasi, tukaelewe, tukauelewe uwepo wako kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kabla hatuja kwenda moja kwa moja katika somo, tusome kitabu cha Isaya sura ya 8, sura ya 6 mstari wa 8. Isaya 6 mstari wa 8. Biblia inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Kwa nini nimetoa fungu hili? Nimelitoa fungu hili na nitatoa na mengine kuonyesha kabisa kwamba Mungu anatenda mambo yake katika wingi. Anatenda mambo yake katika wingi. Mungu anauliza, Biblia inasema kisha nikasikia sauti ya Bwana. Anatajwa Bwana mmoja, lakini anasema ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Tulizingatie hili, atakaye kwenda kwa ajili yetu ni umoja unaotajwa, ni Bwana anayeuliza mmoja, lakini anayetaka kazi ikatendeke kwa ajili ya wengine pamoja na yeye katika hiyo hali ya wingi. Lakini fungu lingine ambalo linaonyesha kabisa kwamba Mungu anatenda katika utatu ni Danieli sura ya 7 mstari ule wa 13. Biblia inasema hivi, nikaona katika njozi za usiku, natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu na mbingu, akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta karibu naye. Narudia, nikaona katika njozi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Kuna nafsi mbili hapa, mzee wa siku, lakini kuna aliye mfano, aliyevaa mfano wa mwanadamu. Ana muonekano wa mwanadamu. Mzee wa siku moja kwa moja pasipokuwa na mashaka ni Mungu mwenyewe, ni Mungu Baba. Mzee wa siku ni Mungu Baba. Lakini huyu aliyekuwa na mfano wa mwanadamu, tukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 14, anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Huyu neno ni Kristo. Hivyo Mungu anaonekana kuwepo kwa, kunaonekana kuwepo kwa Mungu Baba, lakini pia anaonekana kuwepo Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Tunaupata wingi au tunaupata uhusiano, tunapata umoja katika kazi za Mungu. Luka sura ya 4 mstari wa 18. Luka sura ya 4 mstari wa 18 na 19, Biblia inasema hivi, na Roho wa Bwana, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Fungu la 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kuna nafsi mbili hapa zinaonekana, sio mbili, zinaonekana nafsi tatu. Tusome vizuri. Katika mstari wa 18 anasema na Roho wa Bwana yu juu yangu. Maneno haya alikuwa akiyazungumza Kristo. Anasema hivi, na Roho wa Bwana yu juu yangu. Maana yake yeye Kristo ana Roho wa Bwana. Anasema amenituma kuwatangazia. Huyu Roho wa Bwana amemtuma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, Kuwaacha huru waliosetwa. Fungu la 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Maana yake ni nini? Ni kwamba yule Roho Mtakatifu amemchagua Kristo, Kristo akatangaze uhuru kwa waliofungwa, kwa waliosetwa au walioteswa, lakini pia akatangaze mwaka wa Bwana. Neno Bwana lilotumika hapa linamwakilisha Mungu, linamwakilisha Yahwe, linamwakilisha Yehova. Hivyo kuna utatu tunauona hapa. Kumbuka neno utatu kama utatu hatuwezi kuliona katika maandiko matakatifu, isipokuwa tunaliona katika majina yanayotajwa. Ametajwa Roho Mtakatifu, ametajwa Kristo Yesu ambaye ni mwana, lakini pia ametajwa Bwana au Mungu mkuu Baba. Tuingie katika somo husika. Mungu Baba ni Mungu muumbaji, aliye chanzo cha vyote na anadumu siku zote. Ameitwa Baba kwa sababu neno Baba linabeba chanzo, yani ni chanzo cha mambo yote. Hata sisi pia ni kazi ya mikono ya huyu Mungu Baba. Hivyo tunaendelea kuyatazama mafungu ambayo yanamtaja Mungu Baba katika habari ya ukombozi, lakini pia katika habari ya uumbaji. Tuangalie ile ambalo Mungu Baba amehusika katika ukombozi. Yohana 3:16 Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Hivyo zinatajwa nafsi mbili tena, Mungu lakini anamtoa mwanawe. Kitabu cha Methali, Methali sura ya 30, Methali sura ya 30 wa 4, 30:4, Biblia inasema hivi: ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe? Kama wajua. Huyu aliyefanya haya yote ni muumbaji, kuyatuliza maji, kuutuliza upepo, lakini pia anatajwa kuwa na mwana. Sasa kitabu cha Yohana 3:16 inamtaja huyu mwana. Sasa kumbe huyu mwana alikuja kwa ajili ya ukombozi, na kila anayemwamini mwana basi anaokolewa. Hivyo huyu mwenye mwana ndiye Mungu Baba ambaye maandiko matakatifu yanamtaja. Tutakwenda kumwangalia mwana katika siku ya kesho au katika kipindi kitakachofuata. Mungu akubariki sana na nikukaribishe katika kipindi kingine. Asante.
Hallelujah. It is only